Before anything else, let me just pray and welcome the presence of the Lord. Our God and our Father, we really welcome you. We really welcome your presence. We really thank you because you are so great, so wonderful, and so merciful. Thank you for this opportunity that you have given unto us. We do not take it for granted because this is your grace, this is your favor, this is your mighty hand upon our lives. We really give you the glory, all the honor, and all the adoration in the mighty name of Jesus Christ. Amen, amen, amen. So Mungu akubariki sana hata kwa kukubali kukuja kunisikiza. Sasa ningependa tuongee how unique you are, na ningependa nikuambie hivi ya kwamba hakuna mtu ambaye anafanana na mtu mwingine. Kila mtu anakuanga amepatiwa kitu chake that makes that person to be very, very unique. And it is unless you enter into deep meditation or into the realization of whom you are, that is the only time you can be able to realize what did God give me as my gift. Because kuna kitu wanga ninasema, haukuumbwa tu ndiposa uwe hapa duniani. Na if I may ask you, mbona hukuzaliwa 18s? Mbona hukuzaliwa early 19s? Why are you not in the generation that is coming? That is to say that there is something very specific that the world needs from you at this appointed time. And that is why hukuzaliwa kwa wakati mwingine wowote. God chose exactly this time so that you can come here into the world, so that you can give the world what God put in you. And now after you have finished your work, that is the time that your soul should be taken. Hallelujah. Lakini tumekuja kuona ni kana kwamba tukishakuja hapa duniani, ile maisha tu tunafaa kuishi ni kusoma, kutafuta pesa, kupata watoto, and then we die. That is the only life that we are seeing. But I have come to tell you that there is something more beyond that that God created you. Kwani Mungu tu alikuumba tu ukuje tu uzae, ukule, ukunywe, ufanye nini and then you die? Do you think that really that is the plan of the living God? It is not. There is something great that you are supposed to fulfill in this life. Na wacha tu nikufunze kidogo ndio ujaribu kujielewa na ujaribu kujipata kidogo. Before you came here into this world, moyo wako ulikuwa umetoka kwa Mungu. Na moyo wako ukiwa kule juu huanga unaishi katika the river of life. I know that you have ever heard about it. There is a place in heaven that is called the river of life, and it looks like a mirror. Hapo ndipo mioyo huanga inakaa. Na wakati ile mioyo iko mahala pale, inakuanga after now it have passed a lot of processes ndiposa ikaweza kufika pale. The same way unakujanga hapa duniani, unaingia class 1, class 2, class 3, class 4. Your soul before ikuje hapa ama before ifike hapo to the river of life, before ifike hapo, inakuanga imepita process mingi sana ya kujaribu kutengenezwa na kujaribu kufunzwa na kujaribu kurekebishwa na kufunzwa yale mambo ambayo ukikuja hapa duniani utakuja kutimiza. Are we together? So wakati umepita zile process zote, ndio moyo wako huanga unafika to that place that is called the river of life. And at that juncture unakuanga ukiona yale mambo ambayo yanayoendelea hapa duniani, because now at that time your soul, it is in spirit form. Na kwa sababu kule juu Everything is holy and righteous. Basi wewe unakuanga ukiona mistakes ambazo wanadamu wanafanya hapa duniani, unakuanga ukiona jinsi watu wanavyomwasi Mungu, na pia wewe ukiwa kule unakuanga ukisikia huo moyo, the grief and the agony that God feels the moment anaona watu wake wakiteseka hapa duniani. Are we together? Na kwa hivyo basi, ukishaona yale maambo, you communicate with God and you tell God, according to what I am seeing in the world, kulingana na vile ambavyo ninavyoona duniani, uasi ambao uko, mauaji ambayo yanafanyika, magonjwa ambayo yako, all the sort of evil things, una basi you communicate na unasema ya kwamba I can go to the world so that I can bring up a solution, hallelujah, into the world. Na hapo sasa ndipo huanga unatengenezewa mwili ambao sasa uko nao through your mother and your father, kwa sababu Mungu hawezi work with the spirit, he works through a human being. Basi anatengeneza mwili huu ambao sasa unaona, and he puts that soul that have come from him, he puts it in that body so that he can use that body plus the soul to fulfill his purpose here on this world. Hey. Sijui ama tunapatana, my brother and my sister. So after now you have come here, umekuja ukuwa filled with the solution that you should come here and do. Lakini wakati ambapo umefika hapa duniani unapata a different system, na ndio hii system unaona ya masomo. Before your mind starts to remember whom you are, before your mind start to work out and to bring the solution ambayo Mungu alikutuma ufanye, basi unapata nayo system of the world iko na programming yake. And because at that time you are very young, you are still very very young, hauna any knowledge, any wisdom. Na in fact kama mtoto anaweza patiwa opportunity ya kuongea, anaweza elezea kile ambacho amekuja kufanya because his mind is still fresh from heaven. Kwa hivyo hakuangi amejaa vitu mingi na hakuangi amesahau na vitu mingi, anakuanga akizikumbuka sana. But now the system of the world inakuja ina delete the system of heaven in you. Kule ulikuwa unaongea mambo ya righteousness na nini na nini, wewe ukiwa mwanaume unakuja unapata ai, duniani wanawake ni warembo kushinda mambo ingine yoyote. So you fall into the trap of women. So unapata kuna drugs, unapata kuna kitu ingine ambayo ina erase your mind, basi unaanguka into the trap of those drugs. And before hata ufike hapo, unapatanga mtu ambaye anaitwa mzazi na mtu ambaye anaitwa mwalimu. And especially Christians wamepoteza step sana, na ni vizuri sana tujaribu kufunza watoto wetu to connect with God, because every system in this world, most of them, they want to disconnect human being with God. And the moment you are disconnected with your maker, with the giver of your life, now that is to say, you cannot be able to fulfill the purpose and the reason why you are brought into this world. Sijui ama tunashikana mpaka pahali ambapo tumefika. So system ya shule ama system ya hapa duniani haikuonyeshangi jinsi ambavyo utakavyo relate na Mungu. Huanga ina delete ama vile ambavyo utakavyo Timiza yale Mungu alikutuma kufanya. Huanga ina delete hiyo process ya Mungu, inaweka system yake. That is why you see tunaambiwa ya kwamba tusome ndio tupate kazi. Without education you cannot get a job. But that education, it is not helping you to realize and to know whom you are. This is a secret ambayo imekuwa hidden, ndio wewe udisconnectiwe na your gift and your talent, so that you cannot live your own life. You will be living a life that is programmed by another person. Na ukitaka kuamini, angalia kama wewe mwenyewe uanga unaishi maisha yako ama unaishi yale maisha ambayo ulifunzwa. But those people who are very wise, they neglect the life of any other person and they live the life that God have intended them to live. Na sio rahisi kusema hutataka system ya hapa duniani. Now you want the system of heaven to lead you. It is not as easy as you think. So unakuja unafunzwa ya kwamba bila masomo you cannot survive. Nayo system ya Mungu inasema ya kwamba with the gift, with whatever God put in you, even without anything else, as long as you are giving it to the world, you can survive. And not only to survive, you can never struggle in this world. But I don't think how percentage gani huanga inaweza kufulfill ama kupatiana kile ambacho Mungu aliwapatia to the world. Because money and riches, it is a reward after solving someone's problem. And God gave you a very unique kind of solving problem, a very unique kind of gift, that the moment you just give it to the world, the moment you realize it and you start sharing it to the world, you start releasing it to the world, automatically the nature, the world and everything that is in it, it will align itself so that it can reward you. Because whatever that you have given unto it, it is what it needs at that time. And because that is how it is made, it must reward you because of what you have given out. But so many people, they do not give what they have, because even at the first place, they don't know what they have or what they carry. Na hata before tuendelee sana, ningependa tuwe mwenyewe ujiulize, what do I really carry? What do I really give to the world that it can give me a feedback to me? For example, if you look a person who is called a musician, musician has been given a gift of delivering message through a music, through an entertainment. Na basi through ile entertainment, it rewards him because the message that he is giving, it is a beneficial message to the community. It is a message that the world needs at that time, and therefore the nature rewards that person automatically. And I would like to say this before I leave that part of music. Anytime, any season that you see a person is strongly, yani ako na mizizi katika uimbaji, lakini huo uimbaji haumsifu Mwenyezi Mungu, unasifu mambo ya dunia, una praise matabia za dunia, una praise the negative things, pombe, ukahaba na vitu zingine kama hizo. That is to say, the gift He have been given by God, but he have chosen to use it negatively. But if he can choose to use it to the right way, God can uplift him here in the world, and at the end of it all, he will be able to receive the life of eternity. Hallelujah. Because he have given out in accordance to the will of God. Hakuna mtu Mungu alipatia kipawa akuja aimbie pombe. Unakuja kuimbia pombe na pombe ndio inamaliza watu wetu. Unakuja kuimbia shisha na bangi, na hizo vitu ndizo zina destroy the mind of our people. They are making them lose focus. What do you see? Whom are you supporting? Is it the kingdom of God or the kingdom of light? It is the kingdom of darkness that you are supporting. So make sure that any gift that you are given, you are using it positively. You are using it to benefit people, not only to entertain, but to benefit the lives of people. Look at this. There is a person who have been given the wisdom to heal people. For example, a doctor. The moment he removes his wisdom and uses upon the people, upon the health of the people, automatically the world rewards him. Why? Because amesimama katika ile njia ambayo Mungu alimtuma akafanye. Kuna mtu ambaye yeye alipatiwa gift ya art, anaweza kuchora nyumba in a very unique way. God knew that we need houses here in this world. And therefore he sent that person so that at that time he can be here in this world to construct those buildings, those highways, everything that you see. And those people, they never struggle. They never struggle because they have aligned their self with the gift or the line that God placed them. Not only all those, look at the preachers who preach the true gospel or even the false gospel. Those people have been given a gift and they eat from that gift. They drink from that gift. God knows how to provide for them. Wacha sasa saizi wamekuwa so lustful. But God have given them that channel to feed on and they don't struggle. But if you see a person who chooses the negative way or the false prophecy, the false teachings, that person, it is not that he have not been given the gospel in him. He have been given. That is why he is feeling it. But he fails to recognize that tuliagree na Mungu before nitoke kule juu, that ninakuja kukomboa watu wake, that ninakuja kuwajulisha jinsi ambavyo Mungu anavyotaka tuishi. Yeye alipokuja akapata lust ya pesa, akapata programming ya pesa, akapata masomo, lazima ufanye hii na ufanye hii ndiposa ukaweza kupata hii. Basi akasahau na gift yake ama kile walichoagree na Mungu, akaanza mambo ya sarakasi hapa duniani. Na bado ninaendelea kukuuliza, my brother and my sister, do you realize whom you are? Do you know whom you are? Do you know what you carry? Do you realize what the world needs from you? Because there is something that the world needs from you. For example, you see this that I am doing right now. This one will be recorded. It is recorded in heaven. That today I have fulfilled the portion of the mandate that God gave me. My brother and my sister, How rare do you fulfill the portion that God gave you? Have you even begun to fulfill? Have you even realized what you should do? It is a long journey because the system of the world deleted it from your mind. Wewe ulikuja ukaambiwa shule ndiyo mambo yote, na hata ukijaribu kuwa rise na gift yako, tuseme wewe ni mchezaji gitaa. I had another woman saying ya kwamba brother yake saizi ni mchezaji gitaa mkubwa, lakini wakati ambapo alipokuwa mdogo, mama yake hangetaka kumwona na gitaa. Alikuwa anamwambia, "Sitaki kuona hii spirit ya katombi katika familia yangu." But the boy could go and make ajitengenezee gitaa ile ya kibuyu na nini na mawaya, anatengeneza, anacheza, alafu anaacha akiwa ameificha huko kwa msitu. Anamwambia mimi nataka, mama yake anamwambia, "Mimi nataka usome, sitaki mambo ya gitaa hapa kwangu." And that is what so many parents are doing. My dear parent, I am here to tell you, support the gift of your child. Na mimi leo huanga ninasema hivi, if my child ataniambia, "My dad, mimi masomo siwezani nayo, chenye ninasikia ndani yangu ni hiki na hiki na hiki, that is what I want to do." I am telling you for sure, mimi siwezi kusukumia masomo. Hiyo kitu ambayo nataka, that is what I can support, and not only to support but to make sure that it have worked. So I will monitor him until I see that he have achieved whatever he intended to achieve. Because whatever you feel something, whatever you feel in you, that is what God put it in you. That is what the world needs from you. Yeah? Ukisikia mtoto yeye tu anasikia uimbaji, sisikii kitu ingine, ninasikia tu kuimba, ninasikia tu worship. Support that gift. Mnunulie kama ni hiyo keyboard, mnunulie acheze. Kama ni hiyo gitaa, mnunulie acheze. Kama ni hiyo shule ya kwenda kufunzwa vocals na nini, peleka yeye, but make sure you monitor him. Ndio pia usiwe ni pleasure ama ni nini, you monitor that person until he reaches to the level that now he can be able to control himself. Usifungie gift ya mtoto wako. Na mimi sijui ama wewe uko pale umewaiona mtu akifungiwa gift ama wewe mwenyewe ukafungiwa gift. Sasa umesoma for 25 years, ndio sasa unaanza kurealize gift yangu kumbe inakuanga fulani, but you have wasted a lot of time in the system of the world, forgetting the system of God, the heavenly creator. Sijui ama tuko pamoja bado na ndiũĩ kana nĩ ũranyita. I don't know if you are understanding and I don't know if you are trying to realize and to get whom you are, because so many people in the world, they don't know whom they are, they don't know what they carry. But at the moment they will come out of this body, that is the time wakifika tu katika ile pahali ambapo walipotoka, that is the exact time they will remember, "Oh my God, I did not fulfill what we agreed with God." Na hapo basi ndipo Mungu atawaambia, "You are unworthy people because your soul has gone a lot of processes before iachiliwe hapa." So inafaa ikuje hapa ijaribu kufanya kitu inaitwa remembering yourself and recollecting yourself, kujikusanya na kujikumbuka. That is why I am here, so that you can try your best to remember whom you are, to recollect yourself. Where the system of the world took you, it is not the end. You can still be able to recollect yourself, even if it will take time, even if it will spend a lot of resources, but kindly recollect yourself and remember whom you are, so that now you can start offering whatever God has put in you into To the world. And God is so gracious that at this time hauhitaji mambo mingi sana. When you have this gadget that is called phone, you can be able to widely share what you have. You can be able to widely reach to so many people through this gadget. Wherever you are, you can be able to deliver your services from the position that you are. And that is how our gracious God is and how he has made this process to be very easy. Ndiposa hakuna mtu atatoka hapa aende ambie Mungu ya kwamba si kupata channel ya kuweza kujikuza. Haleluya. But shida yetu ni unajua, huwezi remember ama huwezi kumbuka kitu ambacho kimetoka kwa mtu ambaye huanga hauconnect na yeye. So if you don't connect with God, it will be very, very hard for you to recollect yourself and to remember whom you are. But the moment you start connecting with God, you start bringing your relationship back to the Lord. Kwa sababu nilikwambia hivi, the system of the world imetengenezwa vile ambavyo itakutenganisha na Mungu. Na ndiposa unaona Waislamu wako very, very punctual with something that they call madrasa. They make sure that watoto wao before wawe impacted with anything else, they are impacted with the information about their God and about their creator. But the other religions, they are not concerned with the relationship of God, because even the people who are teaching it, they are already confused. Wameshaingia katika system ya the world, na sisi hatufai kuingia kwa system of the world. We should change the system of the world into the system of the kingdom of God that supports gifts and talent. Sasa mtu anasoma kuanzia form 1 anafika form 4, kuanzia class 1 anafika form 4 anaenda university na bado hajajielewa yeye ni nani. Na ukitaka kuamini, uliza hata huyo mtoto wako, umuulize wewe ni nani. Na ukisikia vizuri, hata before umuulize, wewe mwenyewe jiulize, na mimi nakuanga nani? Ni kuzaa tu nilizaa, nikalea watoto, nikawasukumia masomo, nikawasukumia masomo, but what have I done into the world that even when I go, even when my life will depart from this world, the world will still remember me? Because that is the time that now you will realize, I am in the line of God. Kwa sababu hata nikitoka, hii mahubiri ambayo ninayohubiri saa hii bado itakumbukwa, bado itakuwa inasikizwa na generation ambazo zitakazokuja. It is high time recollect yourself, remember yourself. Let us meet in the next chapter so that we can learn how we can recollect yourself, how you can be able to remember yourself in the mighty name of Jesus Christ. So God bless you so much. Amen, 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 amen. Hallelujah.